Ahadi kuna maziwa na asali. Na Mungu anaweza kukufanya ulale Ibrahimu, ukaamka asubuhi Mungu amefanya chochote cha ajabu. Muulize mzee Ibrahimu. Lakini Mungu anayaacha mengine kujua mioyo yetu inawaza nini. Kuna narudia. Kuna wengine wanatestiwa akiwa tajiri, maskini, anaumwa, akiwa haumwi. Kila kinachokuja mbele yako Mkristo, chochote kinachokuja mbele yako, hata kila biashara imeenda vizuri, si ndio? Ujue test inakuja muda wote. Ukiona biashara imeshuka, test inakuja muda au zaidi, test inakuja muda wote. Watoto wakazaa watu baraka, ndani ya mwezi unazaa kesho, unajua test inakuja muda wote, kaa stand by. Ukaona alikuwa anauza 5,000, mlisikia ushuhuda wa jamaa aliyewaambia juzi kwamba anauza milioni 13, leo ana chochote hivyo. Tunazopitia ni za nani? Za Bwana. Nikiongea barabara siongelei ya Kiseke kuja Pasiansi, naongelea njia zetu za maisha yetu. Barabara tunazopita, njia zote ni za nani? Ni za Bwana. Kwa nini? Mungu hupenda kutupitisha wakati mwingine katika njia yenye milima na mabonde, njia iliyopindapinda, njia ambayo ni mpana pengine nyembamba, ili kuweza kujua moyo wako unawaza nini, ili kujua moyo wako utaambatana na Bwana au utamsahau Bwana. Kuna muda Mungu anaweza kutajirisha, kuna muda Mungu anaweza kufilisi, kuna muda anaweza kaachilia ugonjwa, ili kuangalia moyoni mwako unawaza nini. Haleluya. Na Mungu penda muda mwingi, Biblia inasema Mungu amezungukwa na sifa. Kweli sio kweli? Sasa sifa Mungu ataipataje bila kujaribu moyo wako? Ukiuliza wanaume asilimia kubwa waliooa, ukimuuliza huyo binti aliye naye au bibi aliye naye au mke wake, mimi sijui anapomuita yeye, kuna hata mzee Pacho anawadanganya mzee wake, alitest yake kama mama akiwa kasichana na test kuna ni kweli sio kweli? Hata wewe mwenyewe umetestiwa. Na wengine mmeshindwa kuolewa, mmeshinda test zimewashinda. Jamaa anataka kutest kama wewe ni malaya, anakwambia jioni unikute sehemu fulani, ukifika tu wewe tumeshaweka pale tayari, anajua hamna kitu hapa. Alitegemea ugome, unaonyesha mama mimi na msimamo. Sasa kila mtu anakutana na testi. Haleluya. Testi yangu mimi sio ya kwako. Lakini Mungu akitaka kukuinua, Mungu akitaka kubadilisha tabia, Mungu akitaka kurekebisha, Mungu akitaka kufanya chochote kile, haijalishi umechelewa au umewahi, Mungu anapenda kutesti mioyo yetu. Lazima. Na Mungu utampangia unitesti testi hii au usimte. Anaweza akitaka kunipandisha mimi au kunishusha, testi ikapita kwa mtoto. Ikapita kwa mtoto testi yangu mimi. Ikapita kwa mifugo yangu. Kumbuka ndugu yetu Ayubu. Ilipita vyote mpaka ikagusa na mwili. Mungu anapotaka kuongea kitu upenda kutumia testi. Na sisi mitume, manabii, maaskofu, wachungaji tupo kutahadharisha watu, kwa sababu aliyeingia mkataba na Mungu wako au Mungu wake ni yeye yeye aliyeitwa, sio wewe. Kwa hiyo yeye anayejua mkataba aliyoingia na Mungu wake. Kwa hiyo mtumishi wako, mchungaji, bishop, nabii anapojiita sijui mimi, kazi yake ni kukosoa wale kondoo wasile miogo ya watu, wasile magimbi. Akamekimbia mno, akamebaki nyuma, songa mbele, ili kuweza kuwafikisha zizini salama kwa mwenye nao ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko pamoja. Unapita changamoto hiyo ili kesho ukija kutokamo umtukuze Mungu, maana anapenda sifa. Haijalishi utakaa mwezi, mwaka, wiki ngapi. Shida tulio nayo wana wa Mungu, tunampangia Mungu muda. Lakini kwa Mungu Kesho yeye anaona kama mwaka, mwaka anaona kama siku moja au masaa, kwa sababu yeye anajua utaondoka lini wewe, na mimi najua utaondoka lini. Mimi sijui na wewe hujui, lakini yeye anajua. Mwenyezi Mungu hupenda kupitisha njia zilizopinda pinda, njia ambazo unaona unafika sehemu huna matumaini tena, njia ambazo unaona kwamba ulikuwa hapa au ulikuwa hapa ghafla. Mungu, haleluya, anaweza kutesti kwa umaskini, utaongea nini? Mungu anaweza kutesti kwa utajiri akupandisha. Muulize mtumishi wa Mungu Suleiman. Wakuacha kama hakujui kabisa, lakini wako nyuma wanafuatilia mwenendo wako. Ghafla unashangaa mtu amekuwa waziri au nini? Sasa I said, yaani alienda kwa Kalimanzira, hakuna cha Kalimanzira. Kumbe jamaa alikuwa anakula naye sahani moja au rais ambaye utegemei. Kwa hiyo mbele za Mungu, Mungu anacheza na mioyo yetu. Kama kuna watu wa Bukoba wale wa zamani, mimi siongelea hawa kina nani, hawa kina nani, hawa Kakichamliwa, hawa ni wa juzi juzi tuongelea. Nakumbuka kipindi tuko mwanzo tunasoma, kuna mbunge alikuwa Rutaraka, mlimuona wa zamani? Rutaraka na nani yule alikuwa anatoka Rwangisa. Sasa tuko mwanzo, tuko form 3 hapo, sisi form 2. Wakaja wajanja wanagawa, wanakuuliza hivyo, unaona kumbe wanayemponda yule wanayemponda ndio wa kwake. Huyu anayemsupport sio wa kwake, anaangalia utasema nini. Anasema hivi Rutaraka unadhani atapita? Anasema mimi simpendi kabisa yule. Anasema yeye tumpe. Sasa kumbe anayemsupport sio wa kwao. Sasa ilipofikia muda ugawa mkate, unaona unapewa huko. Sasa wanasema wewe tushakujua moyo wako, kumbe wewe ni wa Rwangisa. Kumbe wewe ulikuwa unamsupport yule kuona kama wewe utapata mkate baadaye, kumbe wewe haumo. Tuko pamoja? Sasa mbele za Mungu, Mungu alitoa Israeli Misri kwa njia zilizopinda pinda. Na ukiangalia Israeli akiwa Misri alipata changamoto nyingi na misukosuko mingi na mambo magumu. Lakini Mungu akamwambia, kwa sababu nimekuchomoa kwenye shida, haya nenda direct uende nchi ya ahadi. Na uangalie tu Yesu, fusion, frustration, addiction.